Mambo vipi mtazamaji wa TanzaniaWeb TV, karibu kwenye mastori ya mjini, na moja kwa moja ni kupeleke kwenye story ambayo imetrend siku ya leo, inamhusisha DJ Seven. Kama unakumbuka, DJ Seven ni miongoni mwa ma DJ waliokuwa wanafanya kazi kwa ukaribu sana na star wa Bongo Flava, namzungumzia Harmonize. Sasa leo kupitia Insta story yake DJ Seven ameshusha ujumbe ambao unaonyesha ni kama amempiga dongo hivi, amemtupia dongo Harmonize, kwa sababu anasema tunajua kuishi pamoja kwenye umaskini lakini hatujui kuishi pamoja kwenye mafanikio. Hata kama tulipita pamoja kwenye shida, matatizo, vikwazo kuelekea kwenye hayo mafanikio. People react different when they are on top. Unaweza kusacrifice maisha yako ukijua mwanangu akishinda, tumeshinda wote, ila mafanikio yakija yanatumika kama fimbo ya kukuchapia. That's why people separate when they are on top, hadi kwenye ndoa. Ndivyo alivyoandika DJ Seven kupitia Insta story yake. Unajua kabisa hapo alifanya kazi na nani, na anasema kwamba walipitia kipindi kigumu, na hicho kipindi kigumu kilipopita kwenye mafanikio, ndipo watu wanapogombana. Anamzungumzia nani? Itakumbukwa kwamba DJ Seven amekuwa kwenye beef hivi karibuni, yeye kati yake yeye pamoja na Harmonize pamoja na Posh Queen. Si unajua Posh Queen alitajwa kama yeye ndio alikuwa mtu wake, lakini Posh Queen alikanusha akasema kwamba hakuwahi kuwa mpenzi wake, bali walikuwa wanafanya kazi pamoja. Vile vile Harmonize naye pia aliweza kusema kwamba hawezi kugombana na DJ Seven kwa sababu ya mrembo. Kwa hiyo naye alikanusha kwamba mrembo huyo Posh Queen hakuwa sehemu ya ugomvi wao. Unaweza kutuma ujumbe wako pia kupitia YouTube channel kwenye eneo la kucomment hapo, andika ujumbe wako, na mamilioni ya watu ambao wanatufuatilia kupitia channel yetu wataweza kuona ujumbe wako hapo chini. Hadi wakati mwingine, nikutakie utazamaji mzuri wa program mbalimbali, vipindi mbalimbali tunavyorusha kupitia TanzaniaWeb TV.